Jambo la kwanza nakuhusieni kuna kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yote mnayoyaona ni uchache wa kumcha Allah na kumpenda Mtume. Leti watu wangelikuwa wanayafahamu vizuri yale ambayo Allah na Mtume ameyasema, tusingelifikia huku. Mama zangu, baba zangu na wadogo zangu, akiwemo shekhe wetu Fadilatu Sheikh Muhafadha Sheikh Hassan Kabeke, mimi nakupenda sana. Na nakupenda kwa sababu gani? Ninaamini kabisa toka tarehe 29 haijapita siku isipokuwa kwenye safari. Na safari yako ni yale ambayo uliokuwa unayasema kabla ya hizi safari kuzifanya. Wakati unaongelea tunu za taifa, ulikuwa unatahadharisha haya kwamba kuna watu watalia viuno vimeshatenguka. Ndiyo haya. Mimi nianzie hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Allah anaweza akifanya kitu kilikuwa kimenawiri sana kikafa na kikateketea kabisa. Ndugu zangu katika imani, hii nchi mnavyoiona inasemwa kwamba ni kisiwa cha amani, kisiwa na cha amani. Ipo siku mtu atafika mpaka atashangaa. Nikuoneshe ndugu zangu katika imani, kwa nini Allah anasema yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy. Tunajua mmechoka, lakini huu ujumbe pia wafikie watu walioko mbali. Ndugu zangu katika imani, kuna miji ilikuwa imenawiri, ilikuwa vizuri, lakini leo huwezi kuomba hata maji kwenye mji wa mtu. Nendeni Libya, nendeni Somalia, nendeni Kongo, nendeni wapi, nendeni Gabon. Nchi nyingi leo ni sawasawa na nchi zimekufa. Lakini hii ni mfano hata kwenye mji. Kuna mji unaweza ukapita ukasema mashallah, huu ni mji kweli kweli, lakini kwa ikhtilafu za mama na baba, baada ya muda kama vile mji umekufa. Kwa hiyo haya tunayoendelea yatakuwa ni sawasawa na ile aya aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, awakalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Mji umenawiri hivi, lakini tuendelee na hii na huu ujinga, mimi nasema ni upumbavu huu, tuendelee nao. Ipo siku utajuta, utaitamani tena Tanzania ya zamani. Itateketea na itakwisha. Vijana, mama, dada, mababu na mabibi, tuipende Tanzania. Sisi tuliotoka nje, wakati huo nipo nachukua diploma ya lugha hapo Uganda, sikutamani mpaka nirudi. Unasikia mabomu nyuma ya fence, unasikia mabomu, unatamani kesho nirudi nyumbani. Sasa sisi tuendelee na haya, lakini pia kwa wale vijana, laita shababu yaudu yauman la akhbartuhu ma fa'ala almashiba. Huwa ujana unaokusukuma mihemko ya ajabu ajabu ambayo haina akili timamu, utakuja kujutia siku moja kwamba hivi kweli mimi ndo nilifanya yale. Ujana wangu kipi kilichonisukuma katika haya? Laita shababu yaudu yauman la akhbartuhu ma fa'ala almashiba. Ili shairi, kuna mzee ameponda maisha, kazagamua maisha yake, katumia muda wa ujana wake katika upumbavu kama tulionao huu. Unatoka unaenda kupora gesi ya mtu, unatoka unaenda kufanya kitu cha mtu hovyo hovyo, alafu baada ya muda mzee kaisha, hana hata sehemu ya kupanga, watoto wote wamemfukuza. Akasema laita shababu yaudu yauman la akhbartuhu ma fa'ala almashiba, ningeliutumia ujana wangu vizuri nisingefika hapa nilipo. Na sisi tukiutumia ujana wetu vizuri, tutaidumisha amani ya Tanzania na Tanzania itaendelea hapa ilipo, itakuwa kubwa zaidi. Lakini tukitumia vibaya tutajuta.